Futa.
Yaani mimi ndo ninachonuia ndio hicho goli sasa Waarabu wamekuja na mapipa kwa nini? Na wewe uniulize kwa nini nimefuta. Ndio hiyo sasa.
Bao ngapi? Mama unasemaje?
Napenda sana Simba, nimefurahi sana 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 sana.
Umefurahi? Umefurahi sana.
Sana kabisa. Sisi Simba bwana tulioahidi
Simba raha. Simba raha. Simba akiunguruma kila mtu anaogopa. Mkali.
Unyama.
Unyama mwingi.
Unyama.
Unyama mwingi. Bado hili. Bado moja.
Unyama. Unyama mwingi. Unyama. Unyama mwingi. Unyama mwingi. Nilikwambia mimi pale. Nilikwambia, nilikwambia. Uliniambia. Sasa uliniambia. Unasemaje?
Mimi nasema bado moja.
Tunataka bao, tunataka Bado milioni 10, hizo milioni 20 za mama. Bado milioni 1 milioni 30. Yanga mko wapi? Nataka nikwambie kitu kimoja. Angalia mashabiki wa Simba jinsi walivyokuwa na furaha. Unasemaje?
Yaani nasema hivi, yule ndo mkandaji halisi Kibu Denis, baba wa taifa yule. Anafanya kazi yake kama alivyotumwa na bosi wake. Kwa hiyo anapambana, anapambana na bado Chama lazima aweke goli. Hilo nakuhakikishia. Pasi itatoka kwa Inonga itaenda kuwekwa.
Au sio?
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia Kibu ilitakiwa asizaliwe Tanzania?
Yaani Kibu ingebidi, yani wewe acha sisi nikwambiaje? Maana kama nani kama unanipandisha. Acha tu.
Sasa mbona kama vile mlikopo hapo kwanza hapo kama vile mlisinzia, ilikuwaje?
Hapana, lazima kwanza unamsoma mgeni wako anakuja na staili gani. Kwa hiyo unapokuwa unamsoma mgeni, ukimwona anakuja pupa, unamwambia sasa wewe nikutulize. Kwa hiyo sasa hivi wanatulizwa.
Kwa hiyo unataka kuniambiaje? Mtashinda goli ngapi sasa? Sasa hivi ndio mmerudisha.
Tunaongeza la pili, Chama anaongeza la pili, tunatulia, tunawafuata kwao.
Au sio bwana? Bwana, mama la mama hilo linaongea. Mama la mama linaongea. Hebu niambie ndugu yangu unasemaje?
Mimi nashukuru sana kutokana na jinsi huyu Kibu Denis ni mchezaji mmoja hatari sana. Alafu ukiangalia very strong yake, wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba huyu ni mchezaji bora na hawezi kuishi hapa Tanzania. Huyu anatakiwa aishi mbele kabisa. Huyo mimi ndo nampata kabisa Kibu Denis. Kibu Denis anatisha, anatisha sana.
Bwana, hebu niambie kama furaha hii ikiendelea na kurudisha magoli kama hivyo mmerudisha magoli na mkiongeza, unaweza ukasema nini katika timu yako? Kocha abaki au aondoke kocha?
Bwana, mimi swala la kocha sipo kabisa. Kocha siwezi kusema abaki au aondoke, lakini mchezo wa Simba unaocheza unanifurahisha. Baada ya kurudisha hili goli, basi nisikia furaha sana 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 sana, nafurahi sana, nafurahi.
Bwana, ngoja kwanza nimtafute mshabiki mwingine wa Simba ili naye nipate kusikia kitu gani ambacho anachosema. Bado tuko uwanja wa Taifa hapa nje, bado tuko uwanja wa Taifa. Hebu niambie ndugu yangu, una furaha gani kuhusiana na Simba kurudisha goli?
Naweza nikasema kwamba Simba ni sisi ambao ni miamba siku zote, ndio maana tukaitwa wenye nchi. Maanake ni kwamba katika moja ya nafasi moja ama nyingine tutawakilisha zaidi, kwa sababu Tanzania ni mmoja. Naomba ndugu zangu wote ambao wanajiita wananchi au sisi ndio wenye nchi, basi tusapotiane, tupeane sapoti ili mradi tuwakilishe taifa letu. Wale ni wageni, hatuwafahamu, ila lengo kubwa akiondoka na CV yetu kwamba Tanzania kuna miamba ambao ni sisi kama Simba Sports Club. Hakuna klabu ambayo isha kufanya maajabu hata miaka iliyotoka hapo nyuma, sio leo, tangu zamani. Sisi ni miamba, sisi ni miamba.
Je, kama ukifungwa na rais yuko uwanjani, marais wote, je, wewe utajisikiaje?
Haiwezekani Simba kufungwa, namaanisha hata kama nikifungwa ni moja kati ya matokeo, lakini namaanisha kwamba siku zote Simba ni moja kati ya timu ambayo ina nafasi kubwa sana, ila hata kama ukifunga ni moja kati ya result, hatupingi, lakini kwamba sisi siku zote tunafanya kitu ambacho ni kizuri, na Simba tunawakilisha Tanzania miaka buku, tunakwambia sio leo, tangu zamani. Ila ndio maana rais pia akatuamini akatuwekea fungu la milioni 10.
Kwamba lazima tufanye kitu ambacho ni kizuri. Namshukuru Mama Samia kufanya kitu kikubwa kama hiki. Simba Sports Club forever.
Mimi nataka nikuulize swali moja la uzushi kidogo. Majirani zako wenyewe wanasema bora hata ufungwe uache nyodo.
Tusharudisha bao lingine, manake sisi ndo miamba na tunarudisha zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa hiyo hilo goli la ngapi au goli la pili?
Hilo goli la pili tusharudisha.
Mbona kama vile pale sio goli lile bwana.
Ile kama sio goli basi itakuwa ni moja kati ya sehemu moja ambayo wameikataa, lakini nahisi kama faulu au la.
Poa poa. Mimi wananiita Abi Masoli katika 1 na 2 na 3 bwana. Katika 1 na 2 na 3 bwana, nimesikia kama goli la pili. Nimesikia kama goli la pili.
Goli la pili. Nishakwambia goli la pili.
Baada ya mwisho nikwambiaje, bunduki mbili zimetoka. Baada ya tatu ya mwisho wakajifunza kwa mpira, wakajifunza mpira kwao, sio Tanzania.
Mwingine nakukumbuka.
Unakumbuka nikwambiaje?
Ulisema goli tatu. Sasa mbona umejifuta?
Ndio hivyo imetokea.
Mbona umejifuta?
Yaani mimi ndio nilichonuia, ndio hicho sema Waarabu wamekuja na mapipa kwa nini? Na wewe uniulize kwa nini nimefutwa. Ndio hiyo sasa.
Kwa hiyo bao ngapi? Mama unasemaje?
Naipenda sana Simba, nimefurahi sana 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 sana.
Umefurahi? Umefurahi sana.
Simba raha, Simba raha, Simba akiunguruma kila mtu anaogopa. Mkali.
Unyama. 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 Unyama mwingi. Unyama. Unyama mwingi. Unyama mwingi. Nilikwambia mimi pale. Nilikwambia. Uliniambia. Sasa uliniambia. Unyama mwingi. Unasemaje? Tunataka bao, tunataka bado milioni 10, hizo milioni 20 za mama. Bado milioni 1, milioni 30. Yanga mko wapi nyie? Bwana bwana, vibe limezidi, vibe limezidi. Mimi kama mimi bado tuko uwanja wa Taifa, bado tuko uwanja wa Taifa, bado tuko nje ya uwanja wa Taifa, au sio bwana? Haya ndio maoni ya mashabiki na mambo mengine, na bado wana furaha sana, na bado wana furaha sana.